Mwaka uliobeba majira ya kufanywa imara. Toka Jumapili nilianza kufundisha somo hili ambalo Mungu alinipatia ili uwe ujumbe wa Mungu kwenda nasi. Ni ujumbe ambao Mungu anaahidi kutembea nasi. Ni ujumbe ambao Mungu anaahidi kutembea nasi. Maana yake katika ujumbe huu, ukienda mbele za Mungu na kuomba katika jambo lolote unaloliombea, lazima mwambie Bwana, tazama mwaka huu umesema hivi kwamba mwaka huu umebeba majira ya mimi kufanywa imara. Uwe na uhakika, kwa kuwa ni neno ambalo Mungu ameliahidi kwenye maisha yetu kutembea nasi. Lazima Mungu afanye katika yale unayoomba. Lazima Mungu afanye katika yale unayoomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza, nilikuwa nafuatilia kisa fulani, kijiji fulani kilikuwa maskini. Maskini, hapakuwa na mtu yeyote mwenye uwezo. Mungu akitaka kukisaidia kile kijiji, akamuinua mtu mmoja, akambariki. Yule ndugu alikuwa na moyo mzuri. Yule ndugu alikuwa na moyo mzuri ambao si wa kawaida. Halafu baada ya kuwa Mungu amembariki, yule ndugu akatangaza, akasema, jamani, kwenye ofisi yake akatangaza kwamba mtu yeyote atakayehitaji kusaidiwa katika shida yoyote aje katika ofisi yangu. Akaweka matangazo makubwa kwenye ofisi yake. Kama kawaida, wako watu ambao walisoma yale matangazo wakaenda kuwataarifu wengine, akamwambia, jamani, yule jamaa ambaye Mungu amemuinua kwenye kijiji chetu, Mungu amembariki kwenye kijiji chetu, hakika ametangaza ya kwamba mtu yeyote atakayefika kwenye ofisi yake atasaidiwa katika shida yoyote. Wakatokea watu baada ya kupata yale matangazo, wakaenda kwenye ile ofisi. Wengine wakasaidiwa kwenye upande wa kilimo, wengine wakasaidiwa kwenye upande wa mitaji, wengine wakasaidiwa kwenye upande wa elimu, wengine wakasaidiwa kwenye upande wa afya, wengine wakasaidiwa kwenye maeneo mbalimbali ya mahitaji yao. Ghafla kijiji kikaanza kubadilika. Kijiji kikaanza kubadilika. Wakaanza kuona watu wengine wanatokea katika hali fulani ambayo ilianza kushangaza watu ambao hawakuwa na mabaiskeli wakaanza kununua mabaiskeli, ambao hawakuwa na pikipiki wakaanza kununua pikipiki, ambao hawakuwa na maduka wakaanza kufungua maduka. Lakini wakawepo wengine ambao hawakusadiki yale matangazo na waliyaona kama ni uongo, waliona kama yule ndugu hana nia nzuri na wao. Kitu walichokifanya, walikwepa hata ile njia, hawakutamani kusoma.
Na walianza kuinua maneno mengi kumshambulia yule ndugu, lakini yule ndugu yale matangazo hakuyabandua, yakaendelea pale pale. Ghafla yule ndugu zikaenda siku, zikafika siku ambazo yeye alikuwa amekusudia akabandue yale matangazo. Wale watu waliojitokeza mapema wakafanikiwa, na wale ambao walichelewa walipokumbuka kwenda kwenye ile ofisi wakakutana na taarifa kwenye reception kwamba lile tangazo lilishafika muda, hakuna huduma tena, hakuna tena kuhudumiwa mtu yeyote mahali hapa. Baadhi ya wale watu ambao walisikia matangazo wakayapuuza, wengine waliangua kilio, wengine walilia, wengine wakajuta. Lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu, kitu gani ambacho kiliwafanya hawa watu wasiweze kufanikiwa pamoja na wengine? Ni hali ya kutokuwa na utayari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia kwenye hili eneo utayari. Mungu wetu ni Mungu aliye hai. Katikati ametuinulia madhabahu ambayo inasimama katikati ya jamii, madhabahu ambayo inasimama katikati ya jamii. Na hapa kwenye madhabahu Mungu amemuinua mtumishi wake, na ndani yake ameachilia maono ya kuwainua watu, ya kuwabariki watu, ya kuwastawisha watu. Lakini ni yule mwenye utayari tu atakayekutana na Mungu aliye hai. Ni yule mwenye utayari tu atakayekutana na Mungu aliye hai. Mungu huwa halazimishwi. Mungu huwa hakumvuta mtu na kumwambia njoo upokee. Nataka nikuambie, wanainuliwa watu ambao wanaguswa na utumishi. Wanapita huko mitaani na kuwaeleza watu ya kwamba yuko Mungu, yuko mwenye uweza ambaye anaonekana kwenye madhabahu yetu. Na wale ambao wanakuwa tayari kuja, wanabarikiwa kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza mtu wa Mungu, katika kila siku Mungu ana mawazo mazuri na sisi. Katika kila siku Mungu ana mawazo mazuri na sisi. Mgeukie mwenzako, mwambie Mungu ana mawazo mazuri na wewe. Mwambie tena, Mungu ana mawazo mazuri na wewe. Sikiliza, katika Isaya 33 mstari wa 6 ambao tumesoma, maandiko yanasema nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara. Zitakuwa nyakati za kukaa imara. Neno hili haambii miti, neno hili haambii wanyama, haambii hamwambii simba, hamwambii swala. Anayemwambia ni mwanadamu, anayemwambia ni mimi, anayemwambia ni wewe na wala sio mtu mwingine. Biblia inasema kwa kinywa cha Bwana kupitia mtumishi wa Mungu Isaya, anasema nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara. Mtu wa Mungu nisikilize, nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara. Kukaa imara maana yake nini? Au nini maana ya neno imara? Neno imara maana yake ni hali ya kuwa madhubuti, ni hali ya kuwa na nguvu, ni hali ya kuwa thabiti, ni hali ya kitu kudumu katika ule uhalisia ambao Mungu alikikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho kuna namna ambavyo Mungu anatukusudia, kuna namna ambavyo Mungu anatutaka tuishi, na moja kati ya neno ambalo linafunua namna ambavyo Mungu anataka tuishi ni hili neno ambalo Bwana ameliachilia kwetu kuwa neno ambalo atatembea nasi. Anasema ya kwamba nyakati zetu Bwana asifiwe. Nyakati za kukaa imara huwa ni nyakati za wokovu tele. Wokovu ni nini? Wokovu maana yake ni udhihirisho wa uweza unaokupigania, ni udhihirisho wa nguvu unaotokea kukutoa eneo moja kukupeleka eneo lingine. Wokovu maana yake ni nini? Wokovu ni mazingira ambayo yanaonyesha Mungu kukupigania katikati ya maadui wanaopigana pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali unapoweza kuelezea wokovu wakati watu wamepigwa wote, wakati wote wanalia, wakati wote hawana msaada. Pakitokea msaada, huo ndio wokovu. Na Mungu wetu aliye hai ni Mungu aliye hai, ni Mungu mwenye nguvu. Akitokea katikati yetu, maana yake anakuja na wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika Zaburi ya 102 mstari wa 20, 107 mstari wa 20, hulituma neno lake hutuponya, hututoa katika maangamizo yetu. Wakati Mungu anapoachilia neno lake, huo ndio unakuwa ni muda wa Mungu kudhihirisha wokovu wake. Wakati Mungu anapoachilia neno lake, huo ndio muda ambao Mungu anakuwa anadhihirisha wokovu wake kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anapoliachilia neno kwenye maisha yetu, huwa linakuja limebeba nguvu ya kututoa kwenye eneo moja kutupeleka kwenye eneo lingine. Mungu anapoachilia neno lake, huwa neno linakuja limebeba mustakabali wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unapitia kwenye kipindi gani, lakini ukiwa makini kulipokea neno, kuwa tayari kulipokea neno, neno la Mungu linapokuja. Mwandishi wa Zaburi ya 107 mstari wa 20 anasema hulituma neno lake Mungu wetu, kupitia neno lake hutuponya, maana yake hutuokoa, hudhihirisha wokovu, hudhihirisha nguvu, hudhihirisha uponyaji kwenye mazingira yote ambayo adui alikuwa amejipanga kuiangamiza maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.